Ndiyo.
Tuna shida kwenye namna tunawazalisha wachezaji. Tanzania hatuzalishi wachezaji, sisi tunachukua wachezaji from nowhere. Iddi Nado alionekana kwenye mashindano ya mpira wa miguu mitaani huku, watu wakamchukua akaenda Mbeya City, baadaye safari yake Azam. Lakini unajiuliza yule Iddi Nado kama ndo alitokea mtaani huko vile, vipi angekuwa ameandaliwa? Na mtaani kuna kina Iddi Nado wangapi? Na mimi sikudanganye tu, wako baadhi ya wachezaji wako ligi kuu, uwezo wao ni wa kawaida, lakini huku kwenye makuzi yao ya mpira wao wenyewe kuna wenzao walikuwa wanajua mpira kuliko wao, ila hawakuwa na hizo channel za kufika walikofika wao kwenye ligi. Kwa hiyo maana nasema mimi natamani hizi shida tatu tuzitibu.
Ndiyo.
Yaani eneo la shirikisho wasimamie vizuri, wachezaji wanapatikanaje, wanapatikana wapi, wanatafutwa na nani, na vigezo vipi vimfanye mchezaji apandishwe kuja kwenye hizi platform kubwa aonekane. Sio kwa sababu anajuana na mtu fulani yani, au sio kwa sababu ametoa kitita yani ndo aje kucheza. Alafu eneo la makocha, tuzalishe makocha wengi wenye taaluma nyingi, yani watuwe na makocha wengi wenye uwezo na watengenezewe mazingira watoke wakajifunze nje kufundisha, wasikomae na hii ligi kuu yetu hapa ambayo washindani ni wawili tu, Yanga na Simba. Halafu wachezaji tuzalishe wachezaji, tusiwe tuna papatu papatu. Ndio maana Tanzania kesi kwenye usajili, dirisha likifungwa, kesi za usajili ni nyingi, mchezaji mmoja anagombaniwa. Ni kwa sababu watu wanagombania vilivyopo, bidhaa zilizopo, ila nani anayezalisha hizi bidhaa?
Ndiyo.
Wachezaji hatuzalishi sisi, wanatoka from nowhere. Ndio maana mimi Tanzania, yani mimi kombe la dunia sikatishi tamaa. Tuna safari ndefu sana, lazima tutibu magonjwa mengi huku chini, na wanao maoni ambayo yanajenga wapokee. Yani timu ya taifa sio ya baba yake mtu, sio ya mama yake mtu, ni timu ya Watanzania wote. Wewe ukikaa unawaongoza wengine kwenye mpira kwa nafasi yoyote ulionayo, wanatakiwa uwajibike kwa maslahi ya public, maslahi ya umma, sio kwa ajili yako wewe.
Ndiyo.
Ukijua ukifanya kwa ajili yako wewe, utataka uchukue watu unaowataka wewe ili waje kucheza, ila ukifanya kwa ajili ya umma utatafuta wanaostahili kucheza, sio unaowataka wewe. Unajua unaweza ukampenda mchezaji lakini uwezo wake wa kawaida sio.
Ndiyo.
Kwa hiyo lazima tukubaliane, kama tunataka kuliboresha eneo letu la timu ya taifa, lazima hizi kanjanja kanjanja janja janja za kutafuta wachezaji makocha zipungue, tuweke watu wenye uwezo yani.
Zipungue.